My people, welcome back to my YouTube channel. Hey, leo nimeona miujiza. Eti mtu amerogwa, amekaa mtu amerogwa amekaa mguu ya ng'ombe. Nakwambia usijaribu kukula pesa ya mtu. Kwanza ukikula pesa ya huyu watu wenye wako Gulf, like tuseme outside the country, alafu ukule pesa zao, wewe utarogwa mpaka uchue. Mtu amerogwa mara ya kwanza akarogwa waka nini wakakwamana. Mara ya pili amerogwa amekaa mguu ya ng'ombe. Sasa unajua hataki kupeana pesa, akona pesa ya mtu 2.4 million. Anasema eti alinunua shamba. Mbona asipeane hiyo shamba? Anajaribu kuambiwa apeane hiyo shamba, anakataa. Kiburi ako nayo. Sasa mtu atafanya aje? Wacha amefanyiwa, amekaa nini? Amekaa ng'ombe. Nawaambia hivi, msijaribu kukula pesa ya mtu. Pesa ya mtu ni kitu mbaya. Pesa ya mtu huwezi jua mahali penye amestruggle amepata hiyo pesa. Na huwezi jua kazi yenye amefanya mpaka amepata hiyo pesa yake alafu ukule. He, nakwambia ni kubaya. He. Huko kwa Brighton nimejionea maneno mingi. Mtu amefanywa mpaka anawekewa nini? Amekaa mguu ya ng'ombe. Kai magumu haya. Mtu anakaa mguu ya ng'ombe, mguu wangu. Wadau, si watu wajifunze tu. Kula jasho yako, wacha kukula jasho ya mtu by the way. Kula jasho yako. Hey, we, nawaambia hivi, kubaya. Siku hizi Kenya imekuwa Tanzania, unarogwa ile kurogwa, wacha tu. Unarogwa kurogwa, wacha tu. Hakuna kukula pesa ya mtu. So guys, nawaambianga hivi, usijaribu kukula pesa ya mtu. Wekea mtu pesa yake. Kama ni pesa yake muwekee. Kama unatoa make sure umemrudishia pesa yake. Sana sana hawa watu wenye wako Gulf, hawa watu wenye wako outside the country, America, Qatar, Saudi Arabia, Lebanon, Canada. Wacha kukula pesa ya mtu utakipata. Namwambia hivi, nimejionea magumu. Yaani mtu amekaa mguu ya ng'ombe exactly. Eh? Mguu yake original imetoka, amekaa mguu ya ng'ombe. Yaani analia, anasema anasikia uchungu. Eh? Magumu haya. Magumu haya my people.